Kwa mujibu wa taratibu zetu kama wasimamizi wakuu wa serikali, na hasa ukizingatia baada ya mabadiliko ambayo yamefanywa na serikali kwamba mwanzo walikuwa wakitoa utekelezaji wa bajeti ya serikali kwa kipindi cha miezi 3, na sasa hivi wameamua kufanya hivyo kwa kipindi cha miezi 6. Sasa kama kambi tumeona ni vyema tuongee na Watanzania kupitia nyinyi wanahabari, utekelezaji ukoje na ushauri wetu ni nini kwa maslahi ya Watanzania. Na kama waziri kivuli wa sera, uratibu na bunge, nimeambatana na naibu waziri wa habari Mheshimiwa Devota Minja, lakini nimeambatana na waziri kivuli anayesimamia masuala ya utawala bora Mama Ruth Mollel, niko na waziri kivuli wa viwanda na biashara Antonia Komu, niko na mawaziri wa wizara husika, naibu waziri David Silinde ambaye pia ni katibu wa wabunge wa upinzani bungeni, lakini pia niko na waziri kivuli wa fedha Mheshimiwa Halima Mdee ambaye sasa yeye ataelezea kinagaubaga nini ambacho kimefanyika, nini ambacho hakijafanyika na tunashauri nini kwa maslahi ya wananchi wa Tanzania. Lakini pia kuna naibu waziri wa nishati na madini Mheshimiwa John Heche, waziri wa mambo ya ndani Mheshimiwa Lema. Kwa hiyo tutazungumzia kwa ujumla utendaji mzima wa serikali wa awamu ya 5 na namna gani inavyojinasibu kwa Watanzania, ni namna gani ambavyo wameshindwa kutekeleza yale ambayo wameahidi kwa mujibu wa katiba, kwa mujibu wa kanuni, kwa mujibu wa taratibu za bunge. Sasa tukasema haya mambo tusiyaache hivi hivi. Na waandishi wa habari mjue kufanya kazi sio tu kukamata watu, lazima tuseme kinagaubaga uozo wa serikali ya awamu ya 5 na kujinasibu kwake kisanii, nini ambacho hakijafanya, nini ambacho waliahidi katika sekta mbalimbali. Kwa hiyo nimeona nitoe huo utangulizi ili kuwatendea haki wa Tanzania.
Ninaamini kikao chetu hakitakuwa kirefu sana, na kama ambavyo mnafahamu tuko kwenye vikao vya bunge na leo tunahitimisha wiki mbili za bunge na wiki mbili za kamati, na kazi kubwa ambayo tumefanya katika kipindi hiki ni kujadili utendaji wa serikali katika kipindi cha miezi 6. Kama ambavyo mnakumbuka ama kama ambavyo mnafahamu, utaratibu ulikuwa kila baada ya miezi 3 tunafanya tathmini ya utekelezaji wa serikali kwa mantiki ya kwamba ile mipango ambayo bunge ilipanga na kisha tukatengea fedha. Lakini serikali baada ya kuona kwamba kipindi cha miezi 3 kwa maelezo yao kwamba wanakuwa bado hawajapata makusanyo ya kutosha, wakaomba kwamba taarifa iwe kila baada ya miezi 6. Sasa sisi tukiwa kama kambi rasmi ya upinzani, kama ambavyo mnafahamu, sasa hivi kuna ufinyu mkubwa sana wa kuchangia bungeni. Yaani ni kipindi ambacho bunge limegeuka rubber stamp wa maamuzi ya serikali. Hakuna muda mpana wa kujadili na kuchambua mambo. Tumeshuhudia wabunge wanapewa dakika 5, wabunge wanapewa dakika 7, ukibahatika sana mnapata dakika 10. Wabunge kwenye kambi nzima ya wizara ama siku ambayo tunajadili hoja wizara zaidi ya 2 ama 3 ama 4, wanachangia wachangiaji wawili ama watatu. Sasa tafsiri yake ni kwamba lile jukumu ambalo tulikuwa tumezoea la bunge kuisimamia serikali kwa kuchambua kinagaubaga yaliyopangwa, yaliyotekelezwa na mapungufu yake katika bunge hili la 10, imekuwa ni kitu ambacho kinaporomoka kwa kasi ya hali ya juu. Sasa sisi tukasema kwamba ni muhimu tuzungumze na nyie, ili wakati serikali inatoa tathmini yake ya miezi 6 ya mafanikio, na sisi vile vile tutoe maelezo yetu. Bunge la 11, samahani. Lakini vile vile kama wengi wenu mnavyofahamu, hivi majuzi tarehe 7 msemaji mkuu wa serikali Dr. Hassan Abbasi naye katika nyakati mbalimbali alitoa taarifa ya serikali akielezea ni kwa namna gani kuna mafanikio makubwa sana katika sekta ya afya, katika sekta ya maji, katika sekta ya umeme vijijini. Nashukuru tuna uwepo wa waziri kivuli wa masuala ya mambo ya nishati, naibu waziri kivuli, akizungumzia masuala ya wakulima, akieleza ni kwa namna gani serikali hii ya Magufuli imefanikiwa sana. Sasa sisi tukiwa kama wawakilishi wa wananchi tulidhani mafanikio ama kutokufanikiwa kwa serikali kunapimwa na taarifa ambazo sisi tunazipata katika ngazi mbalimbali, iwe kwa kamati ya bunge ama iwe kwenye bunge zima. Sasa tukasema ni jukumu letu, hatuwezi kuchambua kila sekta, lakini tutachambua zile sekta ambazo tunadhani ni muhimu kwa Watanzania kuzijua, lakini vile vile zinagusa maisha ya Watanzania wengi. Sasa tukianza na utekelezaji wa bajeti, ukiangalia kitabu hiki ambacho kimetolewa na waziri wa fedha Bwana Mpango, kuna jambo moja kubwa ambalo limetokea. La kwanza, kuna matumizi makubwa sana ama matumizi ya kawaida yamevuka viwango ambavyo vilitarajiwa katika kipindi cha nusu mwaka, yaani miezi 6. Ukiangalia kuanzia Ikulu, ukiangalia kuanzia ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, ukiangalia kuanzia ofisi ya waziri mkuu, ukiangalia wizara ya mambo ya ndani, wizara ya fedha yenyewe, ofisi ya rais yenyewe na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, kumekuwa kuna matumizi ya kawaida yaliyozidi 100%, nyingine 100, nyingine 150, nyingine 200%. Na Tume ya Taifa ya Uchaguzi imevunja rekodi kabisa, matumizi yake yamekwenda kwa 395%. Na nyewe mnajua kwamba hili zoezi la nunua nunua ya wabunge na madiwani ndio madhara yake, tunafanya chaguzi hatimaye bajeti imeongezeka kwa kiwango hiki. Kwa matumizi ya kawaida ambayo siku zote sisi tumekuwa tukisisitiza kwamba bajeti inakuwa inatija pale ambapo matumizi ya maendeleo ndio yanakuwa makubwa, kwa sababu kupitia matumizi ya maendeleo ndipo ambapo wananchi wa kawaida wanaguswa na maendeleo husika. Na kutokana na nyongeza hizi za matumizi ya kawaida, ndio maana unakuta kwamba tunaambiwa uchumi unakuwa kwa kiwango cha 6.8% mpaka 7% kipindi cha miaka 20 iliyopita tokea kipindi cha Mkapa. Lakini ukija kuangalia kwa namna gani huu uchumi umetafsiriwa katika maisha ya kawaida ya wananchi, huoni, kwa sababu ya mambo kama haya, matumizi ya maendeleo yanakuwa hachukuliwi kipaumbele. Kwa jambo la kwanza ambalo ni observation yetu, na mkitaka ushahidi tuna taarifa hii hapa ya mpango, matumizi ya kawaida yameshoot kwa kiwango kikubwa sana na Tume ya Taifa ya Uchaguzi ikiongoza. Lakini jambo la pili, matumizi ya maendeleo. Sababu siku zote tunasema kwamba kupitia matumizi ya maendeleo, na nikiwa nazungumza hili manake ninajibu vile vile hoja zilizotolewa na msemaji mkuu na naibu wangu yuko hapa ambaye ni mjumbe wa kamati ya bajeti, anaweza akalitolea nayo ufafanuzi kwamba taarifa za miezi 3 ama 6 tunaambiwa deni la taifa ni kiasi gani. Deni la taifa linajumuisha deni la serikali na deni la sekta binafsi, kwa sababu mwisho wa siku hii sekta binafsi ikishindwa, serikali lazima itie mguu, kwa sababu mara nyingi serikali ndio inakuwa garanta. Sasa safari hii baada ya kuona pesa zimekuwa nyingi, tumeletewa deni la serikali tu.
Serikali haijazungumzia kabisa trilioni 8 ambayo ni deni la sekta binafsi, haijazungumzia kabisa trilioni 3 ambayo ni hili deni jipya. Kwa ufupi, baada ya kuandika trilioni 58, serikali imeandika trilioni 47 ili kuficha ficha mambo, kwa sababu wanajua kwamba tunakopa kwa kasi, tunakopa mikopo ya kibiashara, sababu wanajua mabenki mengi hatukopesheki kwa sababu bado hatujafanyia tathmini ya uwezo wetu wa kukopa na kulipa kwa ufanisi. Kwa tukasema, kwa kumalizia, kwa sababu naona ninaongea sana, tuzungumze na nyie ili tuwape hali halisi. Mjue yes, tunaweza tukawa tunakusanya sana, lakini tunakusanya sana, tunalipa madeni sana kwa sababu uchumi wetu hauwezi ama hauko katika mazingira hayo, na bado hatuwekezi katika maeneo ambayo yatawezesha sasa kuwa na walipa kodi wengi na kuwa na vyanzo vingi vya mapato. Kwa baada ya kusema hayo, sasa nikaribishe kwa ajili ya ufafanuzi mawaziri vivuli wa sekta mbalimbali. Tutaanza na Mheshimiwa.